Mtoto aendelea kukua, atakuwa, atakuwa, ikifika miezi 4 ataanza kupiga.
Mhm. Mhm.
Kupiga ile kumsikia haswa kwa scan, hata miezi 2.5 3 aonekana yuapiga kwa scan machine.
Mm. Mhm.
Lakini kwa wewe ile tukuta kupiga pap kama kuruka hivi ushtuko.
Lakini si huwa ni kidogo tu.
Kidogo tu. Atapiga, mara nyingine atapiga wewe uko usingizini humsikii, lakini ikipitisha siku ya kwanza, ya pili kumepambazuka hukumsikia kupiga, tafadhali nenda kwa daktari.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kuna vijimashine siku hizi vidogo, twasikia, twatia gel pale na twasikia.
Na wasikizie. Mm.
Siku hizi mambo kidogo yamekuwa rahisi. Kwa hivyo ataendelea kukua mtoto, na kila akikua na sisi tunataka wewe uongeze wizani wako, uongeze kupumzika.
Mm. Mm.
Halafu ukiona kazi yako ni ngumu, pengine wafanya kazi mahali, kwa mfano kama sisi kazi zetu wauguzi, wakunga, huwa tunataka tupewe light duty pale hospitali.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa nazungumza na madaktari na mametrons, wawahurumie wale wauguzi ambao ni wajawazito na midwives, especially midwives ambaye ni mjamzito, mpe light duty.
Mhm. Mm. Mm.
Na wenzako ambao wako duty wakusaidie, wamsaidie katika zile kazi.
Mm. Namsaidie. Mm.
Na manake maisha ni kuoneana imani.
Kweli.
Halafu ndio maisha yatakuwa mazuri, musikizane.
Mm.
Hasira huwa ziko mbele mbele, nataka ujikaze sana, usikasirike.
Mm.
La tahzan, hata hasa wakati wa mimba.
Mhm.
Kwa ajili ya nini? Kuna hormones nyingi.
Mm.
Kuna hormones nyingi zime accumulate, haswa progesterone ni nyingi sana.
Mm.
Sasa ile hukufanya ubadilike rangi, pengine shingo yako pia ibadilike, makwapa yako, pua, yani mabadiliko tofauti, hasira nyingi, mume wako humpendi, akiingia wewe ukisikia sauti yake ushajitia mashughuli, ushaingia bathroom, pengine wajifanya wafua ama waoga, kitu kama hicho.
Wewe nyeusi. Mm. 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 Mhm.
Jikaze, manake ni muda mfupi wa miezi 9, itapita, kisha mtakuwa katika amani inshallah.
Mm.
Mtoto siku hizi alhamdulillah mumebahatika kina Mariam nyinyi, kwa kuwa hata ukitaka kujua gender, wataka kujua mtoto wako ni wa kike wa kiume, basi utajua ikifika miezi 4 tayari wewe ushajua.
Mm. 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 Mm.
Ukienda, lakini yategemea amelala vipi.
Vipi?
Akilala vipi. Sasa sisi hatuwa encourage sana watu kufanya mapema. Wakifanya miezi 5 6 wataona kabisa.
Mm.
Wataona msichana atarajiwa ama mvulana ndio atarajiwa.
Mm.
Sasa wenyewe mwaweza kufanya shopping zenu, mkamnunulia nini na nini na nini mapema kidogo kidogo.
Kanza mapema mapema. Mm. Mm.
Usiende kuzaa wewe enda kujifungua huna hata pempa moja,
Mm.
huna hata soksi za mtoto, huna hata kifulana.
Mm. Umbeba umeenda wewe tu.
Wewe tu na kadi, kitabu chako cha clinic basi na ID yako.
Mm.
Hasa mimi huambia tuatie kwenye mifuko gani hawa watoto, ama magazeti tuwatatie, mambo kama haya.
Mm.